Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kupenda taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Kalima Story pamoja na ile video ambayo ina trend sana kwenye mitandao, video ikimuonyesha Rushaynah, mke mdogo wa Haji Manara aliyekuwa, lakini kwa sababu sasa hivi tayari ndoa imeshaota miguu, kila mtu amepita njia yake. Na sasa Kalima Story amekuja kupost hiyo video na kusema kwamba na kumuonya Harmonize na kuambia Harmonize, yeye bana, kama kweli umeamua kumchukua mwanamke basi utakuwa umekosea sana, utakuwa umekosea kweli kweli, kwa sababu Haji Manara atakuchukulia hatua kubwa sana. Itaonekana huenda pia wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnamtongoza mke wake. Kwa sababu unajua mwanamke akiwa anatongozwa sana na wanaume wengi wengi anapata kiburi fulani hivi anajaa. Lakini kuna wengine wanasema kwamba huyu mwanamke bana anatoka na mdogo wake na GSM. Manake kuna mdogo wake na GSM ndo anamchukua sasa hivi mwanamke Rushaynah na sio Harmonize. Kwa Harmonize tu wanaficha ficha, lakini ukweli ni kwamba kuna mdogo wake na GSM Gharib Saidi Muhammad ndo anamchukua huyu mwanamke Rushaynah. Kalima Story amekuja kuchukua video ambayo siku ya jana nadhani Kapteni aliweza kuwasogezea kwa ukaribu kabisa mara nyingi nyingi sana. Ameweza kuposti hiyo video
Niko bize na baby na msalaba wake taubeba, taubeba. Nitafika nao kiume. Niko bize na baby na msalaba wake taubeba, taubeba. Nitafika nao kiume.
na akaja akaandika caption inasema kwamba nyie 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 Rushaynah ndani ya Konde Gang kwa Harmonize. Ila Harmonize nikwambie tu utarogwa na Haji Manara, hata kuacha salama. Dada akaingia sokoni sasa, da atazimia Manara kwa pressure baada ya kumuona akiwa huku kwa Harmonize. Ila Konde Boy nakwambia tu kuwa makini sana, huyu ni mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu. Kwamba mke wa mtu jamani, inauma kweli kweli. Ukijua unapojua kwamba mwanamke wako yupo sehemu fulani, ni bora akadeti na mtu ambaye humfahamu, lakini mtu ambaye unafahamu, alafu naye pia huyu mwanaume alikuwa anafahamu kwamba huyo ni mke wako, alafu ndo akaja akamchukua, inauma sana, inauma kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukachukua maamuzi mazito ambayo huko kuyafikiria kuyachukua. Kwa hiyo Kalima Story anamuonya Harmonize, angalia Haji Manara asije akakuroga. Unajua ni bora angechukua na mtu ambaye hajulikani. Kwa sababu kwamba I can't wait new song. Hii ngoma ni mpya kabisa inakuja na alivyo mzuri sasa, da wakubwa wanafaidi sana. Hii ni ngoma mpya inakuja kati ya Harmonize, Video Vixen atakuwa ni Rushaynah. Harmonize anapenda kutrend sana na atakuwa amemkamia kweli kweli kwenye hiyo video. Wanasema tayari ameshaloa huyu mwanamke kitambo sana, mtasubiri sana Kalima Story. Huyu dada ni mshenzi tu, ameshaona watizii wanapenda vitu vya kijinga, ndo maana anafanya makusudi ili aongelewe. Wasema hata Eda hajamaliza huyu dada du, ama kweli wanaume muangalie wanawake wa kuoa. Niliambiwa na mama yangu kosea vyote lakini usikosee mwanamke wa kuoa. Ndo haya sasa namkuta Haji Manara. Bora ukosee mambo mengine yote lakini usikosee mwanamke wa kuoa, kwa sababu huyo ndo atakupikia chakula, maanake utakuwa vile mamako, atakuwa ndo kila kitu kwako. Kwa hiyo ukikosea mwisho wa siku utakujikuta unazidi kupata fedheha au anaweza kukuua, kwa sababu yeye ndo anaamua kila kitu, yeye ndo anakufulia nguo, anafanya nini, anakuandalia maji ya kuoga, kila kitu. Kwa hiyo ukikosea mwanamke wa kuoa jamani, tunaweza ukaja kujutia maisha yako yote. Wasema dada, da kaka yangu jamani, sijui hali yake itakuwaje kule Haji Manara. Haji Manara na wewe nitafute Kajala umchukue. Yaani ni hivi, kama Harmonize ameamua kukuchukulia mke wako, na wewe mtafute Kajala na umchukue umfanye kuwa mke wa pili. Wasema Konde Boy hamuwezi huyo, bora akae mbali tu. Wasema kama uko single usiangalie status zangu. Wasema bado move, Makonde bado inaendelea. Makonde anajua fujo kweli kweli. Wasema wamekutana wapenda kiki wote mjini, ngumi sasa. Haya mambo tutabaki kuyaona tu kwenye Wasema kwamba hana issue mjini, kaletwa na Manara ndio kamtoa huo. Jamani, watu wanatukana kweli kweli. Harmonize kapita na upepo, mtaalamu wa kiki huyu.
Ameona ndo mwanamke anaye trend ikabidi apite naye. Wasema hapo ndo unapompendaga jeshi kwenye shida, yeye kwake inakuwa ni fursa. Mkute wanashuti nyimbo mpya, maana huwa achelewi. Wasema jamani, mji ni mgumu sana huu, niambie wapi nikapumzishe kichwa changu kwanza, maana naona mambo yazidi kunilemea, mambo yazidi kuwa mengi kweli kweli. Huyu amekata kamba jamani, mji mgumu. So kwamba hatimaye mlisi wa Kajala amepatikana, Manara apata muhaho, hali kwake ni tete. Sema hata kuwa wa kwanza wala hata kuwa wa mwisho, ni mwendo ule ule tu, anatumika na yeye, mwisho wa siku ataachwa. Sema utanikumbuka baadaye, mimi naamini hii ni video, hakuna chochote hapa. Wasema gari limewaka, kituo cha pili si kitasimamia wapi? Ndio maana yake Konde Gang for everybody, yaani maana ya lebo ya Konde Gang for everybody ndio hiyo sasa, yeyote anaruhusiwa kwenda pale. Wasema huyu RUSHAYNA amekuja mjini kwa pupa kubwa sana, atabebeshwa mimba na atakayempatia na mwenye hiyo mimba hatakuja kumjua. Wasema aisee, inasemekana Konde Boy ndio anatafuta kutrain. Sasa RUSHAYNA ndio amelipandisha jina la Konde Boy juu. Da, huyu HARMONIZE sisi wenyewe ndio tunamtangaza bila kujijua. Kwa mfano Lokole alisema hili kwa HARMONIZE kuwa angependa, ila RUSHAYNA akatia saini na kusema I can't do it, I can do it myself, okay? Wasema kwamba kumbe huyu dada ni mdangaji tu. Wasema kwamba kama naona upande wa pili wanavyoumia kuona kila ndege tayari kachukua mzigo, wanateseka sana. Sema hata kwa Konde atatoroka pia, kunguru afugiki. Ndio huyu dem, mwisho wa siku aibu inarudi sisi kwa wanawake. Haji Manara kashanawa, HARMONIZE naye kachukua. Haya, Kalima Story, wewe si unamshabikia Konde Boy, endeleeni sasa, furahini kumchukua mke wa mtu. Wasema kwamba yo yo. Wasema kwamba njoo Konde huyu akichukua mke wa mtu mewe sahau. Pole sana Manara, kaza moyo, wewe ni mtoto wa kiume, usijisikie vibaya hata kidogo. Wanasema kwamba Bugatti hajaamka kwani jamani. Wanasema kwamba kwa hii kapo Anko Manara, mimi najua utakuwa unamtia wakati mgumu sana baba, pole lakini. Wanasema kwamba mbuzi kafia kwa muda thupu, dada hajataka kurudi nyumbani kabisa, ameingia sokoni moja kwa moja, hataki kuoga. Wanasema kwamba atakipata kile anachokitafuta. Watanzania tuko hapa sisi, tutamfuta machozi baadaye endapo atakuja kuomba msamaha kwa yale ambayo aliyafanya. Wasema Kalima Story, HARMONIZE kaka Konde, walahi vile sijui uchawi kama upo, ila mzee Haji Manara atakugeuza mwewe soon. Endelea tu kumchokoza. Wasema kwamba huyu mwanamke wa TZ tulikuwa hatumjui, ila tulimjua kupitia Haji Manara. Wewe umeshamaliza mwendo mzee baba, achana naye kabisa, mwache atapetape, yatamkuta anayoyataka. No mara wa naye jamaa anajua kutembea na upepo wa HARMONIZE, yuko vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba mwanamke mjinga huyo anapenda kiki. Wanasema kwamba vina muda basi, ni swala la muda tu, tutaona mengi tu mwaka huu na bado hii ni trailer tu. Huu ni mwanzo, tutaona mengi kweli kweli. Bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.